Tabora, karibu Toronto.
Mwaka huu tuna uchaguzi wa viongozi, na kuanzia muda huu uchaguzi unaanza kufanyika, na kwa utamaduni ambao uliopo, kuna baadhi ya viongozi ambao wako vizuri wameanza kujipanga kule, wanaweka timu zao. Hizo timu sisi tunaenda tunazifumua zote. Wewe pata timu yako, lakini haujui kama jina lako litarudi.
Jumla ya wenyeviti, mameneja na wahasibu zaidi ya 500 kutoka vyama vya msingi vya wakulima wa tumbaku wilaya ya Nzega, Igunga, Uyui na Tabora Manispaa wamekamilisha mafunzo ya siku 5 ya uandishi wa vitabu na utawala bora yaliyolenga kuimarisha ufanisi na utendaji kazi wenye tija ndani ya vyama hivi.
Kwanza sisi ambavyo ni AMCOS mpya, kule nyuma tulivyoanza haya mambo tulikuwa hatuyafahamu, lakini kupitia mafunzo haya imetupa kidogo uzoefu wa kuvifanya vitu ambavyo vinakuwa ndani. Wataalamu haya mafunzo wawe wanatufikia maeneo yetu karibu. Kwa mfano upishano wa wilaya, kunaweza nikapata shida labda ya kusema hii shida angekuwepo mtaalamu wa mambo haya kama yupo karibu na eneo langu, ni rahisi kumkuta ofisini. Kwa hiyo tungeomba hata kwenye maofisi haya kupitia wilaya au wataalamu haya hii nani mafunzo haya wawepo rasmi kule kule kwenye wilaya yetu.
Mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo, anawataka viongozi hawa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na sheria ya huduma za kifedha za mwaka 2018 pamoja na kanuni zake, na kinyume cha hapo kamwe serikali haitamfumbia macho yeyote atakayebainika kufanya uhujumu ndani ya vyama vya ushirika.
Sisi tusiwe sababu ya kuifanya serikali ilaumiwe kwa uzembe wa mtu mmoja au watu wawili ambao wametumia madaraka yao vibaya, wamekuwa wabadhirifu, wanajihusisha na kukandamiza haki za wakulima. Ni vyema viongozi hao tukawaweka pembeni ili serikali iendelee kuongelewa vizuri na wakulima pamoja na wanachama wa vyama vyetu. Serikali ya awamu ya sita haitawavumilia kama viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika watakaofanya ubadhirifu, watakaofanya wizi na kusababisha hasara katika vyama vya ushirika. Na yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuondolewa madarakani, kufikishwa mahakamani na kufidia hasara zote zitakazojitokeza. Tuwe makini sana katika hili. Dhamana tulizopewa ni kubwa mbele ya wanachama wetu, mbele ya wakulima. Sasa wewe Mungu amekupa nafasi ya kuwa kiongozi, alafu unaenda kuitumia nafasi hiyo vibaya. Kesho lazima utaulizwa katika yale ambayo unayafanya. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tumie nafasi zetu vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuwatendea haki wale tunaowaongoza.
Akitoa salamu za mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Benson Ndiege, mkurugenzi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini TCDC Juma Mokili anaeleza umuhimu wa mafunzo haya.
Sasa hizi ni salamu kutoka kwa mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Swala zima la mafunzo linasisitizwa. Hatuwezi kufikia kwenye haya matarajio ya kamisheni ya Tume ya Ushirika bila kupata mafunzo. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalo jukumu la usimamizi wa vyama vya ushirika kwa maana ya uhamasishaji, lakini jukumu lake la pili ni udhibiti wa vyama vya ushirika ili viweze kuendana na sheria ya vyama vya ushirika jinsi inavyotakiwa.
Imani kubwa ya mrajisi msaidizi mkoa wa Tabora Venance Msafiri ni kuwa kupitia mafunzo haya suala la hati chafu kwa vyama hivi sasa litabaki kuwa historia.
Tulikuwa tunakuja sisi mwaka jana, ukienda kwenye hati za mkaguzi wa nani wa nje tunakuta asilimia 95 tuna hati mbaya. Sasa ile ndio ilitisha. Kwa tukasema changamoto hizi tunaanza hapo. Kwa hiyo haya mafunzo pamoja na malengo mengine yana lengo ya kupunguza hati chafu kwenye vyama vyetu, ila na vile na nani hata vyama kujiendesha kwenye upande ambao kuna nani kuna stahili. Chama kikuu PETCO tumewaelekeza wanunue vitabu kwa hivi vyama vyote, sababu ni kwenye mafunzo haya, ni kama mafunzo haya kuna vyama vilikuwa havina vitabu. Kwa hiyo hatutarajii tukipita huko tukute chama hakina vitabu.
Uendeshaji na usimamizi wa vyama hivi unahitajika ufahamu juu ya mambo mbalimbali kuhusiana na sheria, hasa katika upande wa manunuzi na mipango. Na hapa Silinde Gumada, mwanasheria mkuu wa mkoa wa Tabora, anapitisha msasa kwa viongozi hawa.
Kila mmoja awe na mamlaka yake. Kazi ya meneja ni nini? Kazi ya katibu ni nini? Kazi ya mwenyekiti ni nini? Kila mmoja ajue sasa kwamba ninachotekeleza hivi niko sahihi. Kwa hata kwenye manunuzi ukionekana kwamba umekiuka yale manunuzi, umefanya hizo matumizi mabaya ya madaraka au ulikuwa na maslahi binafsi, baada ya pale unachukuliwa hatua kwamba kwenye ushirika huwa hatufanyi hiki, kwenye ushirika tunafanya hivi.
Swala la janja janja kwa baadhi ya viongozi ndani ya vyama vya ushirika nalo likafika mezani kwa Venance Msafiri, mrajisi msaidizi mkoa wa Tabora, na kulazimika kulitolea ufafanuzi mbele ya viongozi hawa.
Kuna utamaduni wa viongozi kuwatoa watendaji wale waliokuwepo, wanataka watoe wengine watendaji wao. Hawa watendaji hapa wamekaa siku 5 wanajifunza, unaambiwa kesho mtendaji kuondoka. Na sisi kuanzia sasa hivi tutasimamia mikataba ya watumishi, kila mtu atimize wajibu wake. Kama mtendaji hana maadili mazuri kwamba abakie hapana. Kama mtendaji anajituma, anafanya kazi vizuri, anatoa ushauri mzuri, wewe bodi mpya unaingia unamtoa, ni kwamba maslahi yake hilo sisi kama wasimamizi hatutakubali, mtakuwa mnarudisha nyuma.
Ama hakika sisi tunasema kila laheri kwa viongozi hawa katika kwenda kuwatumikia wanachama wao kwa haki na usawa, kwa kuamini kuwa tukishirikiana kwa pamoja tunajenga uchumi imara kwa mtu binafsi na taifa kwa ujumla.
Mimi nashukuru kwa haya mafunzo kwa sababu yatatusaidia kuendesha vizuri vyama vyetu na kukuza uchumi pia, kuongeza pato la taifa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.